Sasa nampisha Kenneth Bwire kutuarifu habari nyingine ambazo zimejiri ulimwenguni.
Vyama vya wafanyikazi wa Kenya vinaeleza wasiwasi kuhusiana na namna ya kutekeleza amri ya serikali kutowapatia watu huduma za serikali na za umma ikiwa hawajapata chanjo ifikapo mwisho wa mwezi Desemba. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kwamba watu ambao hawajapokea chanjo hawataruhusiwa kutumia usafiri wa magari, ndege na gari moshi. Kila mtu atakayetafuta huduma za elimu, uhamiaji, ushuru na nyinginezo atahitajika kutoa thibitisho kwamba amepokea chanjo dhidi ya korona. Amri hiyo itaanza kutekelezwa Desemba tarehe 21. Wakuu wa vyama vya wafanyikazi wanasema ikiwa serikali ingelitaka kutekeleza amri hiyo, ingejadiliana nao ili kuweza kuwahimiza wanachama wake na wananchi kupiga chanjo. Serikali ya Kenya itaanza kutoa chanjo aina ya Pfizer kwa kila mtu mwenye umri wa miaka 15 na zaidi. Nchi hiyo inalenga kutoa chanjo kwa watu milioni 10 kufikia mwezi Desemba. Jumla ya watu milioni 6.4 wamepokea chanjo dhidi ya korona nchini Kenya kufikia sasa. Australia itafungua mipaka yake kwa wasafiri wa kimataifa kuanzia mwezi Desemba katika juhudi za kufufua uchumi wake kutokana na janga la virusi vya korona. Australia ilifunga mipaka yake mwezi Mei mwaka 2020 na kuruhusu baadhi ya watu wenye vibali vya kuishi nchini humo kurejea katika juhudi za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu Scott Morrison amesema kwamba wasafiri waliopewa chanjo dhidi ya virusi vya korona wataruhusiwa kuingia nchini humo kuanzia Desemba mosi. Kati yao ni wanafunzi kutoka nchi zingine wanaosoma Australia na kuiletea nchi hiyo kiasi cha dola bilioni 25 kila mwaka. Kufikia mwezi Oktoba, zaidi ya watu 235 wakiwemo wanafunzi 160,000 walikuwa na visa za Australia. Watu wawili kati ya 17 kutoka Amerika Kaskazini waliotekwa nyara na kundi la kihalifu nchini Haiti katikati mwa mwezi Oktoba wameachiliwa huru. Kanisa ambalo wamishonari hao wanatumikia limesema kwamba walioachiliwa wapo salama. Wamishonari hao na familia zao waliojumulisha kundi la Wamarekani 16 na raia mmoja wa Canada walitekwa nyara Oktoba 16 wakiwa safarini kutoka makao ya watoto yatima mashariki mwa mji Port-au-Prince katika sehemu inayodhibitiwa na makundi ya kihalifu. Kanisa lao lililo hayo limesema kwamba mateka hao ni pamoja na watu wazima 12 wenye umri kati ya miaka 18 na 48 na watoto watano wenye umri wa kati ya miezi 8 na miaka 15. Na nchini Venezuela, wagombea kutoka chama kinachotawala cha kisoshalisti kinachoongozwa na Rais Nicolas Maduro wamepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa majimbo na serikali za mitaa uliofanyika Jumapili. Hayo ni kulingana na Baraza la Uchaguzi la Kitaifa SNE. Wagombea wa kisoshalisti wameshinda viti vya ugavana 20 kati ya 23 na kiti cha meya katika jiji kuu la Caracas. Maduro ametaja ushindi huo kuwa wa kihistoria kwa ajili ya mapinduzi. Asilimia 41.8 pekee ya wapiga kura, ikiwa ni watu milioni 8.1, wameshiriki uchaguzi huo uliofuatiliwa na wawakilishi 130 wa kimataifa, hasa kutoka Umoja wa Ulaya.